Chama, he is exceptional player, si ndio? Kwa sababu Chama ni exceptional. Kwa sasa tunazungumza msimu wa takriban msimu wa 7 tangu Chama kwa mara ya kwanza amejiunga na kikosi cha Simba, si ndio? Na tangu Chama ametua nchi hii, unasikia Chama anahusishwa na timu mbili tu za Kariakoo, anahusishwa na Yanga kubaki Simba, kuondoka Simba kwenda Yanga. Imekuwa ni hivyo. Kwa hiyo hii yote haijaja kwa bahati mbaya, si ndio? Imekuja kwa sababu Chama ni mchezaji ambaye ametengeneza daraja lake liko pale, na ndio maana siku zote hata yani kwenye ligi yetu kukiwa na mchezaji ambaye brain yake ya football iko juu, huwa analinganishwa na Chama.
Yani yeye ndio ameweka standards zile kwa wachezaji.
Hata yani ndio benchmark ya playmakers wa ligi ya Tanzania.
Aliwahi kuwa ni Onzima nadhani.
Yes, huko nyuma alishawahi kuwa ni nzima, lakini kwa sasa benchmark au standard ya playmakers sawa wa nchi hii ni Chama Clatous. Na ndio maana hata ukisikiliza upande wa pili wa Young Africans huwa Pacome akiwasha analinganishwa na Chama, Stefan Aziz Ki akiwasha sana analinganishwa na Chama.
Na Chama.
Kwa hiyo Chama ni kama pai, umeelewa?
Kipao cha pili.
Kwa hiyo hata hiki kwa mfano anachokizungumza kamanda hapa kwamba msimu uliopita pamoja na ile performance ya Chama, ile ni performance ambayo ilifanya Simba ishike nafasi ya 3, si ndio?
Ndio.
Lakini ukichukua zile namba za Chama ukaenda nazo Young Africans, ina maana Young Africans wameweza kumaliza nafasi ile ile ya ubingwa, si ndio? Kwa sababu ni kwa mfano namba ambazo uko nazo Pacome season hii, goli 7 assist 4, si ndio?
Sawa.
Young Africans ni bingwa. Kwa hiyo unaangalia kwamba Chama kama Chama yeye, of course mara nyingi huwa tunamhukumu kwa standard za kwake yeye. Yaani huu ni msimu mbovu wa Chama, contribution ya goli 13.
Lakini lazima tuangalie mazingira gani ambayo yamempelekea yeye kuonekana kama ameflop. Aina ya watu ambao
Ndio maana nikasema yeye binafsi Chama haja flop, timu ya Simba ndio imeflop.
ndio flop. Kwa hiyo umuhimu wa Chama ndani ya Simba bado uko pale pale.
Binafsi naona bado ana kitu ambacho anaweza kucontribute kama Simba wakirekebisha mazingira ya timu kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia
As a squad player, yes, lakini as a key player wa kuanza mechi kila mechi, I'm not so sure.
bado ninachofikiria inaweza ikawa njia zote mbili, kwa sababu mimi hata mtazamo wangu wa mwanzo upo kama wa kamanda kwamba bwana Chama ameshatumika vya kutosha, kwa hiyo pengine ni nafasi ya Chama yeye binafsi kwenda kuangalia changamoto nyingine, lakini pia Simba kutengeneza njia yao nyingine ya kwenda kwenye mafanikio. Lakini kama club wakisema bwana sisi tumeangalia huko kote hatujaona kama Chama akibaki, mimi naona pia ni sawa tu, kwa sababu bado Chama anaendelea kuwa ni exceptional player, lakini Simba anapaswa kurekebisha maeneo mengine ambayo yameonekana yana changamoto kwenye timu ili kuweza kumaccommodate Chama aendelee kuwa kwenye vile viwango ambavyo tumemzoea siku zote.
Sawa, Jeff, kusema kwamba labda Chama amekaa muda mrefu ndani ya klabu ya Simba, sasa umefika wakati wa yeye kuondoka kwenda katika klabu nyingine, huoni kama tunamkosea
No, sio, unajua, no, unajua Fatma, ukweli ni kwamba mpira ni career ambayo sio huwezi kucheza mpira muda mrefu sana.
kutokana na kile ambacho anakiofa? Kwa sababu
Na hata wale ambao wanaweza kumaintain viwango vyao vya ubora, yani akacheza klabu hiyo hiyo miaka 10 bado akaendelea kuwa bora, bado sio wengi. Na unapozungumzia sasa kwenye nchi kama yetu hii Tanzania ambayo sometimes wachezaji wanakuwa hawapati privilege labda kama ya tiba sahihi na vitu kama hivyo, it's difficult mchezaji kumaintain kiwango kwa muda wote. Chama kwa misimu hiyo 7 tena amejitahidi. Mara nyingi on average kwenye hizi timu kubwa wachezaji wa aina yake huwa wanakaa maybe amekaa sana misimu mitatu minne.
Yeah.
Kwa mfano tumeona mtu kama Chama unaweza kumfananisha na Okwi labda, mtu ambaye alikuwa anakwenda anarudi alafu bado, lakini pia na Okwi tofauti yake na Chama, Okwi always draft yake ilikuwa inapanda.
Yeah.
Unajua Okwi ameondoka Simba on a high, ameondoka Simba wakati akiwa top scorer amefunga karibu goli 20, ndio aliondoka hapo na hajarudi tena. Kwa hiyo unlike Chama, Yani hata Simba iwe bora vipi, mimi namuona Chama kama squad player. Simuoni kama yani ile Simba ambayo kwamba kila mtu yuko sawa sawa, kila mtu ana perform, yeye bado aendelee kuwa Chama yule yule wa misimu mitatu minne iliyopita.
Kwa mfano kamanda, hebu tutengeneze mazingira haya kwamba labda msimu huu ambao tunaona Chama ameflop, amefunga goli 7 na assist 6, si ndio?
Yeah.
Lakini ziko nyakati hapa mshambuliaji ambaye Chama anapaswa kumlisha ni Kibu Dennis.
Ana magoli mangapi?
Ana goli 1.
Umeona? Unaona kwamba Chama ni key player kwa upande wa Simba kuliko huyu ambaye
Si umeelewa? Sasa tengeneza kesi hii kwamba Chama angekuwa anamlisha labda Joseph Gede au labda Mzize, si ndio?
au
Yuko kwenye timu na Stefan Aziki. Naamini hizi namba ambazo Chama amekuwa nazo msimu huu zingekuwa bora zaidi. Ndio maana pale mwanzo nikasema it's not the issue ya kwamba Chama ameflop. Chama bado amezalisha msimu bora.
No, yani unajua ambacho pia kinaweza kuingia kwenye hiyo equation hapo ni kwamba Simba wanatakiwa kummanage Chama vizuri. Of course kwa umri wake, kwa muda aliocheza, vitu vingi vinaashiria kwamba huu sio wakati ambao career yake itakuwa inakwenda juu. Kwa hiyo hata kama Simba wakiamua kubaki naye, iko njia ya kumaximize kile ambacho anaweza kukileta kwenye timu na kuminimize mapungufu yake, provided kunaye mtu ambaye anaweza akafanya kazi ile ile ambayo Chama anaweza akaifanya wakati Chama akiwa hayupo.
Kumafodi mazingira sahihi.
That's what I'm saying, kwamba ukiwa umemkosa Chama, yani kwenye ligi kwa mfano kuna mechi 30 za ligi.
Yes.
Kuna mechi, let's say Simba ikiingia hatua ya makundi, kuna mechi 6, 36 hizo. Kuna mechi labda tuseme za knockout competition ya kwanza mbili, you are talking of mechi 8. Kwa hiyo jumla kuna mechi 40 za Simba kwenye ligi na michuano ya kimataifa. Sasa kwenye hizi mechi ni kujiongopea kuamini kwamba Chama anaweza labda mechi zote hizi yeye akaanza, lakini kile ambacho anaweza kukiofa kwenye career yake kwa wakati huu kinaweza kuwa kikubwa zaidi na kinaweza kuwa na impact kwenye timu kama akipunguzia mzigo, kwamba asiwe yeye ndio mtu wa kuibeba timu kama ilivyo sasa hivi, kwa sababu pia lazima tukubali kwamba unajua kwenye football kuna ile wear and tear, kama gari vile Fatma, kwamba unanunua gari, wakati unalinunua lile gari na likiwa limeshapita kwenye barabara, kwenye makorongo miaka 4 5 baadaye, linakuwa sio la value ile ile, lime depreciate. Kwa hivyo inawezekana ukawa unalipangia matumizi kwamba bana, ili gari mimi nitakuwa nalitumia labda sasa hivi sio mara 7 kwa wiki, nitaanza kulitumia mara 5, nitaanza kulitumia mara 4. Lengo ni kuhakikisha kwamba manake nikilitumia kila siku, kuna siku litanzimikia nani, litanzimikia barabarani.
Yeah.
So it's the same thing hata kwa wachezaji kwamba smart teams zinaanza kuwa replace wachezaji hata wakiwepo. Kwa hiyo hata Simba wanaweza wakaanza kumreplace Chama hata akiwepo ndani, provided asiwe mtu ambaye yeye ndio kuibeba timu mgongoni kwake.
Sawa. Kwa hiyo tumekubaliana kwa pamoja kusema kwamba Chama aondoke ndani ya klabu ya Simba kisa tu amekaa muda mrefu ni kumkosea Chama, sababu bado ana performance nzuri zaidi.
No, sio kwa mfano
Hiyo ni kumkosea.
Bado ana perform.
angalia kitu kimoja Fatma. Ukiangalia kwa mfano, na hiki tumezungumza mara 9,000 labda, sawa. Angalia wakati Yanga wanaachana na Yannick Bangala, wakati wanaachana na Juma Shabani, wakati wanaachana na Fiston Mayele, wakati wanaachana na Mukoko Tonombe. You can even mention mtu kama Lamine Moro wakati ule, unakumbuka center back yule. Always walikuwa wanawaacha hawa wachezaji wakiwa bado wana kitu, lakini they made sure kwamba they brought a better player. Lamine Moro aliondolewa wakati kina Bangala tayari wamekuja na kina Job tayari there's a plan to get them. Kwa hiyo it was accommodated. Ndio kitu ambacho kinawatatiza Simba kwamba unaweza ukamleta mchezaji ambaye kwa sasa hivi ni like for like kama Chama, lakini mwenye umri mdogo zaidi, ambaye atakuwa na garantia kucheza labda mechi let's say 30, na Chama akakupa mechi 20 ambazo kwenye hizo mechi 20 atakupa numbers kubwa ambazo zitaisaidia timu. Lakini kama Chama huyu huyu wa sasa hivi anategemewa kwamba yeye jina lake liwe la kwanza kwenye kikosi cha kwanza katika mechi 40 za msimu, I don't think Simba itakuwa na kikosi kizuri.
Nimesema kwa mfano bado kuna players ambao kwa mfano kamanda umewataja, kwa mfano mtu kama Yannick Shabani Juma, si ndio?
Simba ya Pemba.
Bado ingekuwa ni yani hiyo situation ingetokea Simba, bado naamini ni wachezaji ambao unaweza ukawa replace kirahisi. Umeelewa?
Kwa hiyo tumekubaliana kumreplace Chama ni kitu kigumu.
Lakini issue ya sio kitu chepesi. Kwa Kwa sababu unaona kwa mfano hapa tunasema kwamba huu ni msimu ambao ameflop, lakini you can feel namna ambavyo upande wa pili wana appreciate, si ndio?
Huruma. Kulea mtoto.
Jeff, subiri kwanza, subiri kwanza.
Si unaelewa? Yaani kwa msimu huu unasema bwana, huu ni msimu ambao Chama ameflop. Sawa, lakini emu sikiliza namna ambavyo upande wa pili wa Kariakoo unavyo muappreciate. Juzi hapa nimeona Ali ameposti anasema hii ni software ya mpira. Wakati anamuishi Chama kwenye siku ya kuzaliwa.
Sasa hizo mzee jambia.
Ndio.
Anasema hii ni software, hii ni software, kitu ambacho sio cha kawaida.
No, hizo inawezekana tukatengeneza mazingira ya kuona sio cha kawaida, lakini always mchezaji ambaye anatoka upande mmoja kwenye hizi timu mbili atakuwa celebrated to upande wa pili, kwa sababu hizi timu zinajuana when it comes to kumchukua mchezaji. Kwa mfano, do you guys want to tell me kwamba Yanga kwa mfano bila Jonas Mkude asingechukua ubingwa?
Mchezaji.
Wangechukua, hakuna kitu kikubwa alichoongeza, lakini no, ndio nakwambiaje, hata Chama, Yanga wanaweza wakachukua ubingwa with or without Chama, kwa sababu they already have good players wao wenyewe, lakini pia hata akimchukua Chama pia it's not like anakwenda pale kucheza mechi 50 za msimu, watampangia mechi ambazo wanajua, kwa sababu hicho ni moja kati ya maeneo ambayo Yanga wamekuwa bora kuliko Simba, kwamba wanajua jinsi ya kuget the best out of mchezaji, wanajua jinsi ya kumintroduce mchezaji, na ndio maana timu yao imekuwa inafanya vizuri.
Sasa umechukua Jonas.
Sikatai kwamba Chama anaweza kuwa na kitu Simba, lakini ambacho nabisha ni kwamba you can't expect, yani tukitegemea kwamba Chama katika msimu wa 8 anakwenda kuwa Chama yule aliyefunga goli 14 na assist 11, that's a big lie. Na ndio moja kati ya vitu ambavyo Simba vimekuwa vinaitatiza, na ni kwa sababu hawajui leo hii kwamba bwana kama sio Chama ni nani, so inabidi tuendelee kubaki naye.
Sawa, Oruma, hebu tuangalie. Tumemsikia hapo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally akiweka wazi kabisa kwamba kama Chama ataondoka itakuwa ni kwa maslahi mapana ya Simba, na kama Chama atasalia itakuwa ni kwa maslahi mapana ya Simba.
Naam.
Kipi ambacho umekigundua hapa katika hii kauli?
Ambacho nakigundua ni kwamba mwisho wa siku ni kuhusu maslahi ya Simba.
Na hiyo ndio ile unamuuliza mtu anakwambia I can neither deny nor confirm.
No confirm.
Yani siwezi kuthibitisha wala kukanusha, lakini ambacho unaweza kukipata Fatma, ushawahi kukutana katika na mashosti zako, ushawahi kukutana na ile story, shosti mimi siachwi, mimi naacha. Ushawahi kukutana nayo ile?
Ziko nyingi.
Ndio tafsiri yake ni kwamba ikitokea Simba watamwacha Chama, they would want it to be on their own terms. Yani sio ionekane kwamba Chama yeye ndo kawaacha.
Sawa, nani hapa atakuwa amepoteza?
Sioni
Mchezaji, klabu? Maana tunafahamu mchango wa Chama, sawa, timu msimu huu haijafanya vizuri, lakini mchango wa Chama tunafahamu nini ambacho amekifanya ndani ya klabu ya Simba.
no, kama sioni kama kuna mtu atapoteza. Yaani kama Simba wataamua kupart ways na Chama, ninachokiamini kwamba kutakuwa na plani nzuri ya kuweza ku replace ubora ambao Chama ameweza kuleta kwenye hii misimu yote, si ndio? Na kama akiamua kubaki itakuwa ni jibu lile lile kwamba Simba hawajaona mwingine nje ya Chama au hawajapata mtu mwingine nje ya Chama Clatous. Kwa hiyo ni kile kile, lakini so far mimi
So far kile ambacho
ambacho nakiona na ambacho kwa mujibu wa taarifa ambazo mimi niko nazo, kwa mujibu wa vyanzo vyangu ambavyo niko navyo, ni kwamba kuna asilimia 80
Ya nini
ya Chama Clatous kuendelea kubaki ndani ya Simba.
ndani ya Simba? Hizi taarifa ambazo zinamhusisha upande wa pili 20%.
Ni taarifa kama ambavyo zimekuwepo kwa misimu mingine tu. Chama akishamaliza mkataba anahusishwa zaidi na kwenda upande wa pili, lakini kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwa asilimia hizo, na kama itatokea tofauti, manake asilimia wanasema ni against all odds, yani asilimia 20 akienda Young Africans, manake asilimia 20 ndo zimekula.
all odds.
Lakini katika hilo hilo amezungumza Mzee Jambia, Young Africans wanamhitaji Chama.
No, hawamhitaji kwa sababu kwanza, unajua shida ni kwamba Chama hawezi hajioni kama anapaswa kuwa squad player. Chama anakwenda kwenye timu kuwa key player, Na hatuzungumzi sana masuala ya kiufundi kwa wakati mwingine kwa umakini kama ambavyo tunazungumza hizi tetesi, lakini nadhani you can also make an argument kwamba hii Yanga inavyocheza, Chama almost kama style yake ya uchezaji kama haifit, kwa sababu Yanga sawa wanamiliki mpira lakini wana kasi kwenye mashambulizi yao, na Chama ni mchezaji ambaye mara nyingi huwa anapenda yani anaupoozesha mpira ili atengeneze momentum yake, kitu ambacho sioni kama kinaendana na mpango wa msingi wa kocha Gamondi kwa Yanga inavyocheza sasa hivi. Sasa whether kwa mfano akaenda huko alafu akawa mtu ambaye labda, manake unajua kwa mfano kwenye basketball unaweza ukawa una mtu ambaye ni wa sita, ni mchezaji mzuri, lakini anakuwa ni mchezaji wa sita, kwamba ndo mtu wa kwanza kutokea bench, yeye pale ambapo mwapumzisha wachezaji wengine, yeye ndo anakuwa ana take over. Kwa hiyo kama wanataka kutengeneza mazingira kama hayo ya kwenye basketball, it's fine, lakini kumaccommodate as a key player, timu yao itasuffer, kwa sababu as we speak, hata kama kwa mfano Chama na Pacome tunasema tunawafananisha, mmoja msimu wake bora ndio umekuwa msimu mbaya mwingine, lakini ukweli ni kwamba huyu ambaye anatajwa kwamba ni msimu wake bora ambao umekuwa ni mbaya wa Chama, graph yake inakwenda juu, unlike Chama kwa kulingana na umri wake na kukaa kwake Tanzania, kwa sababu unajua kuna issue ya umri na kuna kukaa tu, yani kwamba umeshacheza hapa Tanzania watu wanakujua, kwa hiyo hauwezi kuwa na ile winning impact tena kwenye timu kama Simba kwa kulingana na kile ambacho inahitaji.
Kwa maana Pacome.
Kwa hiyo sioni kama hata tactically ana fit katika ule mfumo wao bora kabisa.
Lakini kwangu kwenye hiyo kamanda, tunapomdiscuss, si ndio? Au tunapomhukumu Chama kwenye kuwa na kasi, si ndio? Kwenye kuwa na speed labda kwenye transition ya kukimbia, si ndio? Mimi nafikiri tunamhukumu Chama kwenye sifa ambayo yeye hana.
Yeah.
Yaani sikuwahi kumuona Chama kwenye sifa hiyo. Yaani kwa mfano,
Sio dynamic player.
tuanze kumhukumu tembo kwa kushindwa kupanda mti.
Ndio maana
Yaani
Ndio.
nasemaje?
si point yangu.
Ndio.
Yaani tuanze kumhukumu tembo kwamba simba ana uwezo wa kupanda mti, tembo hawezi kupanda.
Hawezi kupanda mti.
So hiyo sio sifa ya Chama. Sifa kubwa ya Chama, anaweza siwe na kasi ya mwili, lakini kasi yake iko kwenye brain yake, kwenye namna ambavyo anafanya maamuzi.
Si ndio hicho nasemaje? Yani as things stand.
Anacheza.
Yes.
As things stand, ili upate the best from Chama lazima akubali kuwa squad player, na sioni Yanga wakiabandon their entire tactical plan na kumaccommodate Chama kama centerpiece katika, yani huyu ndio project yao. I don't see that happening, especially ukizingatia kwamba tayari kuna mtu kama Dube anakuja tayari, kina nani tunawasikia, so you do not, yani hauoni kwamba huyu mtu wakimchukua anakuja hapa kuwa mechi zote 30 za msimu kwenye ligi anaanza ama, so fine wanaweza wakamchukua, lakini sioni wakimchukua na kumfanya kuwa centerpiece ya project yao kwa msimu huu.
Lakini mwisho wa siku tunaamini kwamba Simba wanafahamu nini ambacho Chama anakifanya ndani ya klabu ya Simba, na ndio maana kwa sababu taarifa zilikuwa nyingi sana kwamba kuna mahitaji ambayo wanahitaji kuongezewa mshahara, lakini pia dau la usajili liongezeke, ndio maana wamekubali kuvunja benki ili endelee kusalia Oruma.
Yeah, that's it. Kwa sababu ambacho kipo mpaka hivi sasa ni kwamba tunakupa mwaka mmoja, mimi nataka miaka miwili.
Okay.
Tunakupa mwaka mmoja, mimi nataka miaka miwili, si ndio?
Miwili.
Ndio story so far ilikuwa imekwamia hapo.
Imeisha.